Safi. Ehe. Niambie. Yule bwana jana akakufanya nini? Maana sijapata hata usingizi mwenzie.
Kwanza wanifurahisha sana kunikumbusha hiyo kipengele ya jana. Inaonekana mume wako muoga. Muoga sana. Kwa hajanifanya chochote. Sema tu alinipa vitisho vyake vya kitoto toto. Oh, iwe mara ya kwanza nisikuone hapa nini. Mimi nikaona ufala huyo. Sina kitambi chenyewe kinamzidi.
Ila wewe. Sasa baby, mimi jana nimefikiria sana baada ya haya mambo nikawaza kwamba tutafute chumba. Unajua tukiwa na chumba angalau tunaweza kuwa huru kufanya mambo yetu. Ikizingatia kwamba wewe sasa hivi hauwezi kuja kwangu. Kwangu kunawaka moto. Kwa dada yako napo ndo vile vile. Unadhani tutakuwa tunaenda wapi? Unajua tukiwa na chumba kama hivi tunataka kukutana, hatutakutana tena hivi kwenye vichochoro, hautoweza kuja kwangu wala mimi sitoweza kuja kwenu. Kwa hapa tu tuna chumba ambacho tunakuwa tunaweza tunakutana huko, tunafanya mambo yetu basi kwa uhuru kabisa. Au unaonaje?
Mimi kwa hilo mke wangu sina kipingamizi hata kimoja. Sema ndio maana unajua nakupenda sana kwa sababu wewe sometimes unakuwa na idea moja hivi yenyewe mimi sikuwa hata nishafikiria unajua.
Wewe.
Sema hapa mimi tunajua lakini maisha yangu. Sababu mimi nitajitahidi nikipata hela na nachukua chumba sawa mami.
Sasa mpenzi, unajua nini? Watu usipate shida. Usihangaike kabisa. Mimi yule mume wangu kuna hela nimemwomba ndo kaniambia siku mbili tatu hizi hapa atanipatia. Kwa hiyo mimi kazi ninayotaka kukupa wewe, tafuta tu chumba ambacho hakipo maeneo ya huku wala maeneo ya kwenu. Unaelewa? Tafuta chumba alafu utaniambia ni shilingi ngapi, nitakupatia pesa utaenda kulipa.
Acha we.
Vipi? Uko sawa?
Niko poa mume wangu.
Okay, basi mimi naingia mihangaikoni.
Kazi njema mume wangu.
Ah.
Ila mume wangu, samahani. Nilikuwa naomba tuongee kidogo.
Nisikilize. Nikirudi tutazungumza. Au maongezi mafupi sana. Kama marefu nikirudi tutazungumza. Si unajua nimechelewa ndio nataka nikaeke mambo sawa.
Lakini mume wangu, mbona kila siku tu unanikwepa? Naomba basi muda wako kidogo tu. Naomba unisikilize.
Jioni. Nikirudi jioni tutazungumza. Hakuna kinachoharibika. Sawa?
Sawa.
Kuwa na furaha basi, jioni tutaongea. Okay? Au kuna kitu kingine unakihitaji? Basi acha niingie mihangaiko.
Huu nikirudi nitaurekebisha. Maana umekuwa wimbo sasa. Kama tulivyozungumza sitokawia. Usikae kinyonge. Nafikiri sina keshi. Ngoja nikufanyie tu muamala kwenye simu. Itakutosha hiyo.
Asante mume wangu.
Usijali. Si unajua jinsi gani ninavyokupenda. Okay?
Sawa, uende salama na ufike salama.
Amina.
Zingatia kazi mume wangu.
Haya.
Nakupenda.
Sijui kwa nini tunaumizwa na tunaowapenda. Yeah. Mimi ni mpambanaji wa kawaida tu, ndoto zangu zilikuwa na ramani kamili juu.
Unajua nini baby? Yaani natamani sana tena sana. Ingawa ifike hata siku moja tu nilale na wewe usiku kutwa. Yaani mimi nimechoka hii ya wewe kuja kuondoka kuja kuondoka, kweli nimechoka kweli. Najihisi kama kuna kitu nakosa. Kama sasa hivi unakuja tu tayari unataka ondoka kweli.
Baby, mimi achana na hayo mambo bwana. Yaani ninachotaka kukuuliza sasa hivi nahisi ndo kina umuhimu. Au mengine tutaongea tu. Afu yanaongeleka.
Kweli.
Yeah. Niambie bwana, kuhusu swala la chumba umefikia wapi? Maana tangu nikwambie sijawahi kusikia unaongelea, sijawahi kusikia unafanya nini, hujanipa maelezo yoyote. Umefikia wapi mwenzangu?
Baby, kuhusu swala la chumba mimi sina chochote kinachonigasti, lakini mimi chumba tayari. Nilikuwa nasubiria tu upande wako wewe tuweke mambo yote sawa.
Hayo ndo mambo sasa. Kwa sikia, mimi yule bwana kashanipa hela na ninayo hapa sasa hivi kwenye simu. Wewe niambie tu namba gani napokea hela, muamala usome.
Tajiri wangu.
Sina baya.
Hauna baya mama, hauna. Sasa mimi sina namba 2 au 3, mimi namba 1 tu.
Sibode.
Voda.
Sasa unaangalia unataka uone namba yangu ya siri.
Hamna bana. Tajiri wangu. Unajua wewe kitu kingine ninachokupendea wewe ahadi yako ni deni. Wewe ni mwanamke wa ahadi. Yaani mtu yote ambaye utakayempatia ahadi asiwe na shaka na wewe.
Basi unavotia chumvi wewe. Yaani ukishaonaga hela tu unapagawa, unanipamba mwenyewe.
Wala wewe kuweza,
Hebu acha masiara yako. Nikwambie sasa habari nzuri. Yule bwege kashaondoka. Kaenda Dodoma.
acha wewe.
Alafu kama kawaida yake, akiendaga kikazi huko Dodoma lazima achelewe kurudi. Kwa hapa tutakuwa huru, usiwe na mashaka yoyote. Message nitumie hata saa 8 za usiku.
Kwa hiyo leo unalala hapa.
Kwa swala la kulala hapa nitakudanganya. Yaani inabidi kwanza tusubirie kama siku mbili tatu hivi. Zikipita hizo ndo tujue sasa, nijue kama atarudi au atorudi. Hachelewagi kugairisha yule. Kwa hiyo baada ya hizi siku tatu zikipita tutakuwa tuna uhuru. So mimi tu kwamba ndo nitakuja hapa kwako, wewe pia utakuja pale nyumbani masaa 24. Alafu na mimi tunakuwa tunapeana zamzamu. Wewe ukija kwangu na mimi nakuja kwako. Ukija kwangu nakuja kwako.
Kwa hiyo unapiga kushoto, unapiga kulia.
Kote kote tunapiga.
Wewe bwana mkango wewe utaniua unajua.
Wewe baby bwana, acha masiala yako. Mimi nataka niondoke hapa kabla dada yako hajarudi.
Achana yule, achana naye.
Oh!
Si.
Muda si mrefu tunatoka nitarudi.
Wewe usije ukanichoma kama ile siku, mimi naenda bwana.
Kimi.
Kwa hiyo kingana nakumbuka hiyo siku.
Baby bwana bye.
Ah, poa.
Kuna wakati mwingine najiuliza sana ni kitu gani ambacho kikubwa mno nimekufanyia. Napambana, nahangaika. Vibaka wote, wauni kila aina, natafuta kwa uchungu mno. Alafu leo hii wewe unanifanyia mambo kama haya. Nafasi gani ambayo mimi binafsi najiuliza nimeiacha na ikawa kama pengo vile ambao anakuja kukava mtu mwingine.
Haki ya Mungu. Sijakusaliti kabisa. Nisamehe mume wangu. Mimi mkeo.
Unahisi mimi ni mtoto mdogo? Hiki chumba mimi sijawahi kumuingiza hata dada yangu kusema nizungumze naye mazungumzo tu ya kawaida, hata rafiki yangu. Lakini wewe leo hii umenisaliti. Umeshindwa kutambua thamani yangu. Wewe nilikuonya mara ya kwanza, mara ya pili, hii ni mara ya tatu sasa unarudia. Hii ni mara ya tatu sasa. Shababi wewe, shababi eh? Unataka kusema nini? Unataka kuniambia nini ikaniingia akilini?
Blaza, naomba nisamehe blaza.
Eh?
Naomba nisamehe.
Nikusamee? Nikusamee? Nyinyi ndo mnakuja kufanya duniani watu tukaonekana hatufai. Sasa leo naenda kukuonyesha hamna.
Blaza, blaza. Blaza nisamehe, tunaweza tukaongea blaza.
Hapa ndo tunazungumza. Nina mambo mawili. Weke mkojo wako humo kwenye hii chupa, ama mafuta haya nikupake kwenye mwili wako nitengeneze historia. Wewe
Blaza. Blaza, naomba nisamehe. Blaza.
unataka kunipa, unataka nichukue maamuzi tofauti, si ndio? Naokoa uhai wako hapa. Yaani hata hili pia nalo linataka likupe kigugumizi. Anyway, nikupake mafuta, si ndio? Sasa ni nini unataka? Chagua mambo mawili.
Blaza, naomba nikojoe blaza.
Eh?
Naomba nikojoe.
Sio utengeneze historia. Shika. Changamka, nipe mkojo.
Blaza tu.
Simama wa kiume wewe ukojoi. Changamka wewe.
Blaza, mkojo hautoki blaza.
Unasema? Okay, ngoja tutumie mafuta basi. Tutumie tu.
Blaza, blaza.
Tutumie. Tutumie tu weseli. Changamka unipe.
Blaza, blaza unatoka, blaza unatoka.
Haya, changamka. Unapoteza muda. Nipe. Funga vizuri iko kitu. Nimekupa na kifungo chake. Funga.
Acha kunipotezea muda. Acha kunipotezea muda. Ondoka.
Haya, vipi tena? Mbona hivyo? Mbona uongei?
Sema watu wako huku sister.
Watu wako huko wakina nani?
Si huku.
Kwa sababu si huku watu. Mimi nitakuelewaje? Haya, kimekukuta nini?
Sister mi huku nimefumaniwa.
Kisha kulamba eh? Si ndio eh? Sasa ile methali iliyosemwa kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu ndo hii. Sasa nadhani umeyaona. Haya, ehe, kilichokufanya mpaka utoke bila nguo ni nini?
Sema yule jamaa yupo pisi sana, amenisamehe kwa sababu alinipatia mashati moja hivi nikachukua nyepesi.
Mashati gani alikupatia?
Alikuja na chupa hii ya mafuta hii ya Pididi na chupa, kaniambia kama nataka ni Pididi au nimpatie mkojo. Mimi nikampa mkojo akaniacha nikaenda.
Umempa mkojo wako? Umempa mkojo wako?
Ndio.
Umejua anachoenda kukifanya kule? Uliompa mkojo umemwambia kwamba wewe unaugua tumbo? Unaumwa UTI? Yeye ni daktari au laboratory? Hivi unajua huo mkojo uliompa si bora ungepakazwa mafuta ukajua moja?
Wewe sister na wewe jao. Kwa hiyo mimi huyo jamaa kitumbo kula anipididi kweli?
Sasa na huo mkojo atakapouchukua akaupeleka Tanga au Bagamoyo, akafanya vitu ambavyo anavyovijua yeye. Hivyo utakuwa katika hali gani? Wewe una matatizo wewe. Hebu pita hapa uende ukabadilishe hiyo nguo, ukatoe hiyo nguo. Sasa subiri matokeo yatakayotoka huko utajua unafanya nini, wanakufanya kitu gani.
Sijui kwa nini tunaumizwa na tunaowapenda. Yeah, mimi ni mpambanaji wa kawaida tu. Ndoto zangu zilikuwa na ramani kamili juu, lakini kila kitu kilibadilika ghafla pale nilipoamua kukiumiza kwenye maisha. Nilidhani moja ongeza moja ni mbili, kumbe nilitakiwa nijumlishe, sikuongeza tu kweli. Nikakupa nafasi kuliko hata mimi. Leo najiuliza ulikuja kwaje hivi? Mama, mbona umebadilika sana? Siku hizi haupo kama zamani bana. Mungu, mzigo huu mzito kwangu, kama nilikukosea usifanye hii adabu yangu. Maumivu ya utafutaji